Pigo lingine limeweza kutokea katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava mara baada ya kupokea taarifa za kifo aliyekuwa director Khalfan, ama unaweza kumuita Khalfan Khalmandro, director ambaye ameweza kufanya mchango mkubwa katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava na kuweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Hapo mwanzo kama wiki moja mbili, zilitoka taarifa katika vyombo vya habari mbalimbali, lakini ikiwemo Wasafi Media ambao walikuwa katika kipaumbele kuweza kutoa taarifa hizo kumuonyesha director huyu akiwa amepooza, yupo ICU, akiwa amelala takribani wiki mzima hapo hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili kutokana na hiyo shocking ambayo alikuwa ameweza kuipata. Sasa leo taarifa rasmi zimeweza kutoka na kusema kwamba director Khalfan ameweza kufariki dunia, lakini pia vile vile tumeona Diamond Platnumz pamoja na Jux na timu nzima ya Wasafi Media wakiongozana kwa pamoja kuelekea katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili ili kuweza kusimamia taratibu za mazishi. Kuna baadhi ya watu wameweza kushout kidogo why Diamond Platnumz ameweza kuonekana tu siku ambayo ameweza kufa director huyu, lakini kipindi anaumwa kwa nini hawakwenda? Au tu ndio hivyo anafanya kama kujisafisha, kwa sababu misiba miwili ambayo imeweza kutokea katika wiki mbili zilizopita ya msiba wa Gardner Habash pamoja na Zuchu, Diamond hakuonekana kabisa kutia dama wala kutoa zile salamu za pole. Sasa tukisoma comment za mashabiki ambao wameguswa na hili jambo kwa Diamond Platnumz, kwa nini hakuonekana kipindi jamaa anaumwa na why ameweza kuonekana sasa hivi? Kuna hiyo anaitwa Official Sud Black anasema kwamba alipokuwa mgonjwa hawakwenda, amekufa mbio tayari, binadamu sisi da. Kuna huyu pia anasema kwamba mbona kwenye michango wa kujitokeza, acheni unafiki nyie. Sasa kuna mtu hapa akamjibu huyu ambaye alisema kwamba Diamond Platnumz hakwenda kipindi anaumwa na anakwenda kipindi tayari ameshafariki dunia mwenzake. Akasema kwamba tupunguze unafiki, umejuaje kama hawakwenda au ndo makasiriko ya mtandaoni? Ungeenda basi wewe ambaye umekamilika. Kuna huyu pia akasema kwamba wewe ulienda. Okay, kuna hii 255 anasema kwamba sababu unawafuata kila siku ndio maana unajua kama hawakwenda kumuona. Sasa asante kwa taarifa, tujuze na mwingine anayeumwa na hawaendi kumuona ili tuwachambe jumla jumla. Kuna yeye anasema kwamba hivyo wabongo akili mnazo, wewe ni mke wa marehemu, umejuaje sasa kama hawakwenda? Kuna shabiki mwingine bwana akauliza akasema kwamba Wasafi Media wamefiwa, maana wiki zilizopita tuliweza kuona Clouds Media nao walifiwa. Hapa anamaanisha kwamba wao Wasafi Media wameweza kulisimamia hili swala kwa 100%, kwa sababu hata hapo mwanzo taarifa zilivyotoka za jamaa na umwa nao pia waliweza kutoa taarifa, lakini pia alipoweza kufariki dunia leo April 5, tunaona mkurugenzi director Diamond Platnumz ameweza kuongozana na Jux wakielekea katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili kwa ajili ya kuweza kusimamia taratibu za mazishi. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Clouds Media nao waliweza kusimama kindakindaki kuweza kusimamia taratibu za mazishi za marehemu Gardner pamoja na Zuchu Zuchello, mpiga picha wa Millard Ayo by the way. So nikukumbushe tu kwamba Khalfan aliweza kufanya ngoma mbalimbali na wasanii tofauti tofauti kutoka nchini Tanzania pamoja na mipaka ya nje ya Tanzania, wakiwemo wasanii hao ni kama Mario, Jaiva, Chino, kuna Ben Pol, kuna Mabantu, kuna Jux, kuna Diamond Platnumz, kuna Nandy, kuna Harmonize na wasanii wengine kibao ambao wameweza kufanya nao kazi kuleta mchango mkubwa katika tasnia ya Bongo Flava. Sasa tuje katika comment ambazo watu wameguswa, mama celebrities tofauti tofauti wameweza kuguswa na hiki ambacho kimeweza kutokea siku hii ya leo kutokana na msiba wa director huyu mkubwa kabisa ambaye ameweza kufanya kazi nyingi nyingi ama kazi tofauti tofauti. Rava Rava anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lord Music anasema da, rest in peace champions. Kuna huyu hapa anaitwa Precious Christina anasema kwamba kwani Diamond alikuwa hana taarifa za kuumwa kwake ili amchangie? Naombeni mnifahamishe jamani man. Kuna huyu hapa anaitwa Dalali Manuel anasema kwamba kama umeamka salama, chukua nafasi hii ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndo mpangaji wa yote. Kuna Idi Santos anasema kwamba da, hakika kaka, Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi. Anaitwa Nifa, mfanyabiashara huyu anaitwa, anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu hapa ni Mavokali anasema da, Mungu ni mkali sana kaka, tangulia sisi tutakukuta. Linex anasema RIP mwana, njia yetu yote ni moja. Mheshimiwa Temba naye anasema Director Khalfan rest in peace. Hizo ni comments za ma star mbalimbali, ma celebrities wakiwa wanaonyesha kuguswa na kutouch kwa hiki ambacho kimetokea. Hii ni Binti Kigoma TV, langu jina naitwa Shams D underscore Daddy, Prince of Interviews. Endelea kusubscribe.